Naam, kumradhi mtazamaji kwa hali hiyo ambayo imetukumba ya picha kuganda, lakini bado tupo hapa hapa katika jumba la Daima Towers katikati ya jiji la Eldoret, ambapo tunazidi kuzungumzia masuala mazima ya kupandishwa hadhi kwa mji wa Eldoret na vile vile kuzungumzia masuala ya kilimo kuambatana na mji huu kupandishwa hadhi, itakuwa inaambatana kwa kiwango gani, itamnufaisha vipi mkulima wa kaunti hii ya Uasin Gishu na vile vile mkulima wa jiji hili la Eldoret. Ulivyokuwa ukitueleza awali, unazidi kutufahamisha kwamba si jiji hili litanufaika peke yake, pia wakazi wa miji mingine kama vile Moiben, Soi watafaidika na kilimo kwa kiwango kipi?
Yeah. Kabisa. Kabisa kama nilivyosema hapo awali ni kwamba Eldoret itakapokuwa jiji tutatarajia watu wakuje hapa Eldoret. Kwa hivyo tunatarajia idadi ya watu hapa Eldoret ipande, na hivyo basi wakulima kutoka sehemu hii watapata soko ya bidhaa mbalimbali. Kama unavyojua, Uasin Gishu County imejulikana sana kwa muda mrefu kuwa bread basket, hasa kwa upanzi wa mimea kama vile mahindi, tuko pia na ngano, tuko pia na maziwa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kutakuwa na soko ya kutosha tena kwa bei ambayo itakuwa maradufu kwa wakulima ambao watakuwa wanafanya kazi kama ile. Mbali na hiyo pia Eldoret itakapotoka kutoka kwa manispaa kwenda jiji, kutakuwa na vijiji vidogo, matao ndogo ndogo kama vile Siwa itakuja kuwa manispaa, tuko pia na Turbo kama vile Urban Forest, tuko na Jeptiret. Hizo ma centers ndogo ndogo zitakuja kuwa manispaa, na bila shaka pia watafaidika kwa sababu watasaidika na upande wa infrastructure, kutakuwa na maji, barabara itatengenezwa, na bila shaka wakulima wataweza kupeleka mazao zao katika hizo manispaa.
Tukiangazia masuala ya mazao, kuna suala la pia la usafirishaji mazao nje ya nchi. Kwa kiwango gani sasa hivi mupo kwa sasa hivi hapa katika kaunti yenu na mnatazamia kwamba mtakuwa mnatumia kiwanja cha ndege chenu hichi cha Eldoret kusafirisha mazao kwa kiwango kipi kwenda nje ya nchi na hata katika maeneo mengine ya kaunti?
Bila shaka Eldoret itakapokuwa jiji itakuwa ni faida kubwa sana wakulima hivi, kwa sababu tutapata nafasi kusafirisha mali zetu hasa mimea vile ambayo tunasema ni export crops kupitia uwanja wetu hapa Eldoret ambao ni Eldoret International Airport. Tuko na habari kwamba hiyo airport itapata kuongezwa kwa mita fulani ili ile ndege kubwa ambayo inasafirisha mzigo iweze kutua na mzigo na pia iweze kutoka na mzigo. Kwa hivyo tunatarajia kusalisha mimea kama vile horticultural crops kama vile maua, matunda ili ziweze kupitia hiyo airport zikienda soko za kule ng'ambo.
Ndio. Wengi wanasema kwamba kilimo kinafanywa na wazee, lakini zile biashara za nyongeza ya ziada, value addition, zinafanywa na vijana. Vipi mnawaleta pamoja hawa wawili waweze kufanya kazi kwa ushirikiano na kuhakikisha kwamba wote wanaweza kufaidika, vijana na wazee?
Kama Wizara ya Kilimo tunajaribu kabisa vilivyo kuhakikisha kwamba vijana na wazee wanafanya kazi kwa pamoja, hata na kina mama, na tunafanya hivyo kupitia vijikundi au kama cooperatives. Tuwaleta sote pamoja ili wakae chini pamoja, ili tuwapate kuwafundisha kuhusu kilimo ya kisasa kutumia teknolojia ya kisasa, na ili pia tuwahamasishe wazazi wetu au wazee wapatie vijana mashamba vidogo vidogo ili waweze kufanya horticulture ambayo itatumia kwenda kwa kule export, na kina mama pia kupitia hiyo mfumo wa cooperatives.
Leo tumeona mumezunguka na matinga katika jiji hili. Ilikuwa lengo la kuzunguka ni nini? Ni kuonyesha kwamba utayari wenu wa kufanya kazi na wakulima, licha ya kwamba mtakuwa mnapanda hadhi na kuwa jiji, bado hali itakuwa sawa.
Kabisa. Tunajua kwamba Eldoret ni town ambayo ni ya wakulima, kwa sababu ile biashara ambayo inaendelea hapa Eldoret ni kwa sababu ya kazi ya upanzi ya wakulima katika kaunti hii.
Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya wakulima siku ya leo, ili wakuje wafanye publicity ijulikane kwamba kufikia kesho Eldoret itakuwa jiji.
Ndio.
Na bila shaka wakulima watakuwa katikati ya hiyo mpangilio wa kufanya Eldoret kwa city, kwa sababu wanatarajia kupata mambo mengi sana kupitia Eldoret kwa city, kama vile nilivyosema hapo awali kwamba kutakuwa na soko ya kutosha ya maziwa, ya kuku, mayai na kadhalika. Kwa hivyo tutashukuru sana tunapata Eldoret kwa city.
Sasa hivi ninaona pia mmekuwa na kampeni ya kugawa miche ya mikahawa. Kwa nini miche ya mikahawa na sio miche ya mimea mingine? Pia vile vile mmegawanya miche ya maparachichi. Kwa nini labda mnajaribu kuleta hichi